Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Sheikh Mwakidudu, kiongozi wa dini, nimetembelea hapa Ramisi leo. Kama tunavyoona nyumba yetu ni factory ya kusaga sukari, inajulikana kama KISCOL. Kwanza nafikiri ni jukumu letu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi wa Kwale tuna neema kubwa katika zile kaunti ambazo kwamba zimebarikiwa, Kwale imo, kwa sababu kama ni factory za sukari ni hapa Kwale na zingine ambazo kwamba Sheikh Makoroma anaweza kuhighlight. Ni neema kubwa ya kwamba tuna sukari, tuna miwa na vijana wanaweza wakaajiriwa ku create nafasi za kazi. Sheikh Makoroma, unaweza kuniambiaje kuhusu neema hii, wewe unaionaje?
Shukran Sheikh Mwakidudu. Kama mlivyosikia kwamba mimi ni Sheikh Makoroma, ni kwamba neema hii moja kwa moja ni kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuteremsha haya yote, na kuna hii miwa na hapo chini kuna bahari pia. Na hali hii ni kwamba sisi tumefaidika na hii neema, lakini ni kwamba kuna mambo ambayo ni mitihani ambayo ni kwamba hatujafaidika na hii sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kwamba hii sukari ambayo inasagwa hapa mpaka leo miaka mingi, maanake mwasisi wa kampuni hii ilikuwa ni wakati wa Abdalla Ngoza alipokuwa mbunge, na mpaka leo takriban miaka 20 na, lakini hakuna faida yote ambayo tumepata hususan masala ya ajira, mpaka ile sukari hatujaiona madukani ikiuzwa mpaka leo.
Okay, sasa kwa hivyo kama hizi unazungumza ni lalama kwamba sisi tuna sukari hapa na ingekuwa inauzwa hapa kwetu nchini au pale, sisi tungefaidika mara mbili, kupata kazi hapa na pia sukari kuteremka kwa bei ya chini. Kama ya Brazil inauzwa 200, hii ingeuzwa shilingi 100 kwa kilo moja. Yaani sasa lalama hizi unazisemaje, unazipeleka wapi kwa niaba ya wananchi?
Naam, shukrani ya Sheikh Mwakidudu. Lalama hizi kwa mambo ni kwamba sisi tuna viongozi tumewachagua, na haya ndiyo mambo ambayo ya kushughulikia wao, kwa sababu wao wanaweza kujua kwamba sukari hii yauzwa wapi, na kama haiuzwi hapa wao waweza kufanya ima kuona kwamba sukari inapatikana hapa. Alafu pia vile vile ni kwamba hata ajira wao wanaweza kuangalia kwamba vijana hapa waweza kupata hizo ajira bila wasiwasi. Kwa hiyo malalamiko watu wapeleka kwa viongozi ambao tuliwachagua.
Sisi kama viongozi wa dini, wenzetu wako nyuma yetu wanatuangalia. Ni sisi kazi yetu kutengeneza sehemu ambayo kwamba haijatengenezwa. Hatusemi kwamba kuna mtu ameharibu, lakini mfano tukiona ili kulinda nchi yetu na kaunti yetu, ikiwa kitu chataka kurekebishwa, sisi mashehe tunaingilia kati ili tuweze kurekebisha. Wewe unasemaje kwa niaba ya viongozi, kwa niaba ya wasomi, kwa niaba ya mashehe ya kwamba jukumu kama hili lifanyweje, vipi litatengenezeka?
Naam, shukrani. Jukumu kama hili kama nilivyotangulia kusema ni kwamba maanake kama tuna wawakilishi tu wako pale mbele viongozi wao, majukumu yao ni kuangalia masala haya, wakaona kwamba watarekebisha, kwa sababu wao ndio tumewachagua waende kule mbele, waone kwamba waweza kutatua matatizo haya yote kuanzia ajira mpaka kupatikana kwa sukari na mengineyo, kwa sababu hawa ndio macho yetu sisi. Kwa hivyo sisi tunakuwa kwamba tukishirikiana wao tumewatuma wakafanya haya maneno ili waweze kurekebisha pale mahali ambapo ni pabovu. Kwa hivyo kama viongozi wa dini sisi tunawatuma wao tena zaidi watie tena hari na kasi kuona kwamba masala haya wanayatatua kwa haraka inavyowezekana, kwa sababu lalama hizi ndio zitaisha.
Shukran jazila. Mimi nafikiri message hii itafika kwa viongozi, kuanzia viongozi wa juu mpaka wale wanaosaidiana, na Mungu awabariki, awape vichwa vikubwa vya kuweza kufikiria na awape wasaidizi ambao kwamba ni wasaidizi wazuri ambao kwamba wanaweza wakawasaidia wakawaelekeza pale ambapo kwamba panatakana, na wao wakielekezwa vile vile wasiseme wamekosolewa, kwa sababu kuchaguliwa ni amana kubwa. Kuna sisi hatukuchaguliwa, lakini wale ambao kwamba wamechaguliwa ni muhimu sana wafanye kile kitu ambacho kwamba tumewachagua nacho, na ni binadamu wanakosea. Ikiwa ni binadamu wanakosea na wanakubali, ni bimaana wanapoelekezwa au wanaponasihiwa waweze kushirikiana, ili tushirikiane sote tuinue Kenya yetu na tuinue Kwale yetu. Nafikiri sijui na lipi la mwisho wa kumalizia.
Wallahi mimi tu kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka kusema ni kwamba ukisikia KISCOL, KISCOL inamaanisha kwamba Kwale International Sugar Company. Kwa hivyo hiyo na brandi yake hatujayaona. Kwa hivyo wao tuambie kwamba hii brandi iko wapi na watuelezee tu kwa ufasaha. Kwa hivyo hiyo ndio wasia kwamba Wakwale sisi bado tuko ngangari na tuko hapa kuona kwamba haya maneno yanapata suluhu la kudumu.
Shukran jazilan, jioni njema. Ni Mwakidudu Hassan Sauti na Sheikh Makoroma.